Na Komoe Stars Komasava, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Falia tafadhali mashkura ni karibu tuzungumze michezo, njoo tukupatie kile ambacho unastahili kupewa nyakati hizi. Mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa nyakati hizi, lakini niko naye hapa mwamba kweli kweli Katalambula Yusufu, lakini pia niko naye bwana Godfrey. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Kubwa zaidi ni pale bwana mitaa ya Twiga na Jangwani kunani, mambo yanaendelea kuwa mazito kweli kweli baada ya mwalimu kuondoka. Taarifa zinaeleza kwamba bado Young Africans mwalimu Moalin pamoja na Mabedi hawatoshi kukinoa kikosi hicho. Nani anatosha? Hilo ndio swali ambalo tuko nalo hapa studio. Unaweza pia na wewe ukadrop comment yako hapa chini ukatuambia hiki ambacho tunakijadili sasa hivi kimekakaje. Godfrey, uko vizuri kaka?
Niko vyema.
Ya uzima upo na hulalamiki?
Ya, niko vizuri sana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ya, kabisa.
Katalambula Yusufu, afya yako ni njema?
Namshukuru Mungu.
Okay. Mbona kinyonge sana?
Tupo vizuri.
Uko vizuri?
Eh.
Okay.
Yep.
Sawa sawa. E bana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo mchache ufanye sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Bana, taarifa zinaeleza kwamba Young Africans bado inatakiwa itafute kocha mkuu. Sasa kocha mkuu anayepaswa kuja pale Young Africans ni nani? Lakini kabla hujamtazama mwalimu ambaye anapaswa kuja pale, nataka nikuulize Godfrey, je, ni kweli mwalimu Milod, mwalimu I mean Mabedi pamoja na Moalin hawatoshi ndani ya Young Africa?
Ya, binafsi kwangu hawatoshi.
Okay.
Mwalimu pamoja na Mabedi ni makocha wazuri. Ni makocha ukiangalia hapo ni kuna tunazungumzia damu changa, si ndio? Eh?
Yes.
Lakini binafsi tunazungumzia klabu ya Young Africans, klabu ambayo ni kongwe, klabu ambayo imejiheshimisha, klabu ambayo tunazungumzia wale matitle contender mwaka hadi mwaka, klabu ambayo iko na makombe zaidi ya Ligi Kuu Tanzania Bara miaka 4 mfululizo, si ndio?
Ndio. Mwaka, okay.
Eh?
Sawa, yes.
Sasa kwa nini nasema hawatoshi? Moalin ni kocha ambaye kwangu mimi ni kocha mzuri, lakini kocha mzuri kwa timu gani, yenye ukubwa upi, si ndio?
Yeah. Okay, yes.
Eh? Moalin ukimwangalia uzuri wake upo kwenye timu hizi za madaraja ya kati.
Ya kati. Okay.
Tulimfahamu zaidi akiwa na kikosi cha KMC, si ndio?
KMC. Very sure, very sure.
Eh? Before alikuwa Azam FC akiwa kama kocha msaidizi.
Yeah.
Ndo vitu ambavyo unaweza ukaanza kuangalia kwamba okay, yes, ni kocha mzuri, lakini ni kocha wa kaliba ya timu za aina gani?
Gani, okay.
Amekuja Young Africans akihudumu kama as a TD, technical director, lakini akaja kubadilishiwa majukumu akawa kama kocha msaidizi.
Director. Yes.
Baadaye akaja kukaimu kuwa kocha wa muda baada ya kocha Said Lamovic kuondoka, si ndio? Lakini mwisho wa siku tena naye akaondoka, akaenda na Said Lamovic, lakini amerudi tena kuwa kama kocha msaidizi kwa kigezo cha Young Africans.
Okay.
Walisema kwamba kocha pengine aliyekuwepo kipindi kile alikuwa haendani na playing style ya Young Africans. Kwa hiyo Moalin alikuja kuongeza nguvu, pengine kwa sababu ya uwepo wake kipindi cha takriban miezi, naweza nikasema miezi 6, 7 mpaka mwaka ndani ya Young Africans, ndicho ambacho pengine waliona kama kuna ka DNA ambacho Moalin yuko nacho kuhusiana na namna ambavyo Young Africans walikuwa wanafanyaje, wanacheza. Na ukiangalia binafsi Moalin wakati akiwa KMC timu ilikuwa inashinda, lakini pia timu ilikuwa inafanyaje, inafungwa.
Wanacheza, okay. Inafungwa, okay.
Lakini nakuja kupata shaka zaidi Cisco. Unajua makocha aina ya kina Moalin ni wanakupa tunasema uwezo, tunazungumzia urahisi wa makocha wengine kupambana nao. Kwa mfano Ahmad Ali pale JKT, si ndio eh? Nenda ukienda Dodoma Jiji kuna kina Aman Josia, ukienda Coastal Union kuna kocha yupo pale, si ndio eh? Ukienda Mtibwa Sugar kuna kocha yupo. Ni makocha ambao standard zao almost ziko sawa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake unavyokutana na makocha wa aina hiyo, unaruhusu hawa makocha wawe na uwezo wa kuichallenge Young Africans. Ndo hapo sasa shaka yangu inapokuja.
Yes.
Imagine Singida Black Stars ilikuwa inaonekana tishio sana kipindi cha Miguel Gamondi.
Yeah.
Lakini hebu niambie, baada ya Miguel Gamondi kuondoka, Singida Black Stars ule ukali wake, uhatari wake uko wapi? Pengine tunahitaji kocha ambaye ana power kwenye dressing room. Tunahitaji kocha ambaye kwanza ana uwezo wa tunazungumzia experience, amewazidi baadhi ya wachezaji namna ambavyo tunazungumzia, ametoka mataifa mbalimbali, amefundisha wachezaji wakubwa tofauti tofauti. Hapo ndipo ambapo unaweza ukafanyaje, ukakuta dressing room inafanyaje, inakuwa kwenye utulivu.
Inakuwa kwenye yes.
Lakini Moalin ukiangalia, anamfundisha ama anamwelekeza Pacome, si ndio?
Okay.
Anamwelekeza Maxi Mpia Nzengeli, anamwelekeza Prince Mpumelelo Dube, anamwelekeza Djigui Diarra, golikipa namba 1 wa Mali, si ndio?
Nzengeli, okay. Dube.
Anawaelekeza kina Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca.
Yeah.
Anawaelekeza, nazungumzia wale wachezaji ambao kwa hapa Tanzania sisi tunaona ni vioo vya wachezaji wengine ambao pengine wako Simba, wengine wako Dodoma Jiji, wengine wapo JKT Tanzania na wengine wako vilabu tofauti tofauti.
Okay.
Uwepo wake pale manake tunazungumzia anakuwa hatoshi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, ama tunazungumzia kwenye dressing room. Na hapa mimi ndipo ambapo napata shaka sasa. Hizi mechi 9 Young Africans wamemuondoa Pedro Gonçalves. Hizi mechi 9 zilizobaki wamempa Moalin. Kuna uwezekano Yesu akafanikiwa, lakini kuna uwezekano pia wasifanikiwe. Manake hii ni gambling. Wanacheza, wanafanya ramli hapa, si ndio?
Yeah.
Nadhani walifanya ramli kwa Miloud Hamdi ililipa, walifanya ramli kwa Said Ramovic ililipa, kwa Gamondi hawajafanya ramli kwa sababu Gamondi alikuja amekaa msimu mmoja na nusu, si ndio?
Yeah.
Kwa Nabi hawajafanya ramli, lakini kwa hawa makocha wawili walifanya ramli. Pengine sasa na hii ni ile tunazungumzia wanafanya ramli kwa sababu ya namna pengine ambavyo viongozi wameona kwamba walishawahi kufanya hivyo ikawezekana, pengine na kwa Moalin pia naye inaweza ikafanyaje, ikawezekana. Lakini kwangu mimi nadondosha shilingi katikati kwamba lolote linaweza kufanyaje, linaweza kutokea kwa sababu ya hadhi na ubora na ukubwa wa kocha Moalin ndani ya kikosi cha Young Africans.
Linaweza kutokea. Bana, nimekuelewa, lakini tafsiri ya maneno yako ni kwamba mwalimu Moalin bado hawezi kuimudu Young Africans kwa maana Yanga ni kubwa kuliko yeye.
Ndio maana hata kwenye statement yao ukiangalia ya kumfukuza Pedro Gonçalves kwamba tutakuwepo na hawa mpaka msimu uishe, ndio
Yes. Mwalimu Pedro Goncalves, yes. Mpaka mwisho wa msimu. Tafsiri yake baada ya msimu kuisha wataangalia namna nyingine ya kufanya.
wataangalia namna nyingine. Yaani hiyo ni tafsiri ambayo sisi, haya sio maneno yangu, nayatoa kutokana na andiko la Young Africans.
Andiko la Young Africans. Sodakta.
Lakini bado niko pale pale kwamba hata hilo andiko lenyewe linabeba dhana kwamba wao wenyewe bado hawaoni kwamba Moalin na Mabedi hawatoshi. Pengine wangekuja tu kusema bwana, hii timu sasa hivi tumewakabidhi hawa Moalin na Patrick Mabedi.
Mabedi. Bana, sawa. Mimi naweka nukta kwako hapo, nageukia upande wangu wa kushoto kwa maana alikokuwa mwamba kweli kweli Katalambula Yusufu, naye atueleze namna ambavyo anatazama Young Africans wanastahili kuendelea kusalia na hawa makocha kwa maana ya Mabedi pamoja na Moalin, ama bado kuna vitu vinatakiwa viongezeke, hasa ongezeke kocha ambaye anaweza kurejesha Yanga kwenye makali yake. Katalambula Yusufu, tunaanzia hapo. Je, kwako Moalin anatosha ama bado unaona kabisa Yanga wanahitaji kocha mwingine kuwavusha walipo?
Kwa ishu ya Moalin kwanza lazima tutambue kwamba sio mgeni katika ligi ya Tanzania. Kwa maana wengi wameanza kumfuatilia zaidi baada ya kutambulishwa Kama mkurugenzi wa ufundi katika klabu ya Young Africans, lakini huyu ndiye ambaye alikuwa kocha wa Azam FC na alifeli Azam FC, lakini akaenda KMC pia. Alianza vizuri, lakini baadaye mambo hayakuwa vizuri mpaka akaondoka na baadaye kurudi katika kikosi cha Young Africans.
Okay.
Amezungumza vizuri Godfrey kumwelezea ni kocha wa aina gani. Ni kocha wa middle, yani ni wale makocha wa level ya kati, alafu kuna wale makocha ambao top, alafu kuna wale makocha ambao wa kawaida ambao wanafundisha championship. Kwa Moulin kwangu mimi namuweka katika ile level ya makocha wa kawaida ambao huwezi kuona anapewa timu kama Young Africans kuiongoza peke yake ama anapewa timu kama Simba kuiongoza peke yake, kwa maana kuna namna fulani lazima awepo kocha mwingine mkubwa kama Young Africans wanataka kufika mbali. Tumeona klabu ya Azam FC wamezunguka kutafuta makocha wengi, lakini baada ya kumpata kocha kwa maana Florent Ibenge, tumeona kwa mara ya kwanza anaenda kufuzu hatua ya makundi CAF Confederation Cup.
Hatua
The same pia kwa Singida Black Stars. Wamepita makocha wengi, lakini wavompata Miguel Gamondi, kocha ambaye ana level ya juu, wameingia pia hatua makundi CAF Confederation Cup. Lakini pia amezungumza Godfrey kwamba tangu aondoke kocha huyo, umeona timu kwa sasa ina struggle na ni timu ambayo muda wote bado haikupi 100% kwamba wanao uwezo wa kuingia kwenye top 4, kwa sababu tumeona JKT Tanzania kwenye nafasi ya 5 na yeye kuna kitu anakionyesha. Hata jana tumeona Simba kuna ugumu waliupata mbele yao. Kwa hiyo kama Young Africans wanataka kufika mbali, wanatakiwa kuwa na kocha ambaye kwanza anaweza kuhimili pressure, lakini ni kocha ambaye alishawahi kufanya makubwa. Tumeona hata huko barani Ulaya leo hii Real Madrid kuna namna fulani wanahisi walifeli baada wao kumwamini Xabi Alonso ambaye alifanya vizuri akiwa na Bayer Leverkusen, wakaamini kwamba akija Real Madrid atafanya vizuri, lakini ameenda Madrid imekuwa mbovu mpaka wapo tayari kumrudisha Jose Mourinho. Kwa hiyo kwangu mimi coach ni sehemu kubwa sana ambayo inabeba maono ya club na ndio sehemu ambayo inaweza ikafanya timu iweze kuchukua ubingwa. Kwa Moulin, kama Young Africans wataamini kubaki naye, basi watengeneze project ambayo itachukua hata miaka 4 mpaka 5 kumvumilia. Wanaweza, jibu linakuja kwamba sio timu ya kuvumilia. Kwa hiyo ukishafika hapo naona kabisa kwamba Young Africans wana kila sababu ya kwenda sokoni kwenda kutafuta coach ambaye level yake ni ya juu, coach ambaye aliwahi kufanya makubwa, coach ambaye anaweza kuhimili pressure, coach ambaye akija pengine labda ameshawahi kuchukua hata kombe. Kwangu mimi ndio kitu ambacho Young Africans wanastahili. Kwa hiyo kwa ujumla Mobedi pamoja na Moulin bado hawatoshi kupewa timu moja kwa moja, labda kwa hizo mechi 9 malizie hapo sawa, lakini kuwapa timu wao waendelee nayo, kwangu mimi sidhani kama ni kitu ambacho kinastahili.
Haya ni Katalambula Yusufu, nadhani kama ni kitu ambacho kinastahili kuendelea kubaki na mwalimu Moulin kama mwalimu mkuu pamoja na Mabedi kuiongoza Young Africans hii yenye malengo makubwa hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaweka nukta hapo, tumepata kusikia pia mitazamo. Sasa tunarejea nani anastahili kubeba kijiti hiki ndani ya Young Africans. Godfrey, tunaanza pia na wewe. Miongoni mwa walimu ambao waliopita pale, nani anastahili? Wengi wanatajwa, lakini wewe binafsi nani anaweza kuinusuru Yanga hii isiende huko inapotaka kuelekea, ibaki kwenye ubora wake na irejee kwenye ule ubora ambao wana Yanga wanahitaji? Yuko mwalimu Nasreddine Nabi, lakini yupo mwalimu Gamondi, Miloud Hamdi pia anatajwa, lakini pia hata Romain Folz naye
Kocha Minuno.
asi haba. Lakini yuko mwingine kabla ya Folz, bwana yule German Machine yule Said Lamovic, yeah,
Said Lamo na hana timu pia. Kwangu mimi naiona Young Africans itakuwa mikono salama zaidi kwa Nabi.
Nasreddine Nabi.
Kwa nini? Nabi kwanza ndiye ambaye alianzisha project ya unaona Young Africans walivyo bora sasa hivi.
Yes,
Yeah.
Ndo project yake.
project yake very sure, very sure.
Umeona eh? Kwa hiyo anawajua wachezaji ambao tunazungumzia ni backbone la Young Africans.
Yes,
Yaani wale wachezaji ambao unaona kina Ibrahim Bacca,
Yeah.
yes.
kina Bakari Nondo Mwamnyeto, unamuona Mudathiri Haya,
Ndio.
Wachezaji asilimia kubwa backbone ile ya Young Africans tunazungumzia top performer
Yes.
Hata Clement Mzize.
kina Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli, wote wale walikuwepo chini ya Nasreddine Nabi, si ndio?
Nasreddine Nabi. Okay.
Yes.
Lakini pia kwa nini nasema Nabi? Kwa sababu Nabi ni pia kati ya aina ya makocha ambao player developer.
Okay.
Yaani Nabi akiwa kwenye timu yako, kiwango ambacho anakitoa, unamwona Edmund John anaingia
Yeah.
kama ameingia kwenye sabu ya Maxi Mpia Nzengeli ama ya Pacome Zouzoua.
Yes.
Manake kiwango ambacho anatoa Maxi Mpia Nzengeli kama ni asilimia 90 mpaka 95, Edmund John atatoa asilimia 80 mpaka 85.
Yeah. 5.
Hawatofanana, ila ile energy na kile kocha ambacho anakitaka ili kuisaidia timu, unaona kabisa vitaenda kuiana katika muktadha huo.
Okay.
Ukikiangalia kikosi cha Young Africans chini ya Nabi, wachezaji asilimia 90, wachezaji 32 wote walikuwa wanapata nafasi. Na katika kupata huko nafasi, sio tu kupata nafasi, walikuwa wanaonyesha kitu pale ambapo wanapata nini?
Nafasi, okay. Nafasi.
Wanapata nafasi. Leo hii unamuona Shehan Hamisi, si ndio?
Yeah.
Nazungumzia kipaji kikubwa sana binafsi.
Yes.
Kwa mfano kama ndo hiki kipaji angekuwa nacho Nabi, pengine Allan Okello asingekuja. Sawa sawa.
Asingekuja, okay. Yes.
Unamzungumzia Aziz Andabwile kwenye base ya midfield.
Andabwile, yes.
Pengine kusingekuwa na haja ya kwenda kumchukua Musa Bala Conte kule Tunisia, si ndio?
Yeah, yeah.
Pengine kusingekuwa na mkanganyiko sijui wa kuanza kumbadilisha mtu uraia Mohamed Damaro, si ndio?
Damaro Kamara, yes.
Kuna bwana mdogo pale anaitwa Kasamilo, si ndio, kutoka Zanzibar.
Fundi huyo.
Ni mchezaji mzuri sana, lakini ni nani ambaye ana uwezo wa kudevelop na kumwamini na kuwaaminisha wanayanga?
Very sure. Anaweza yeah.
Sisi tunaelewana.
Na kupata uzuri.
Kibwana Shomari alikuwa fullback mzuri sana chini ya Nabi.
Nasreddine Nabi.
Kibwana Shomari amecheza fullback ya kulia, amecheza fullback ya kushoto.
Yeah. Ya kushoto, yes.
Ni Nabi ndiye ambaye kazi ambayo ameifanyaje, ameifanya. Unamuona Mudathiri haya, his late runs ambazo anazifanya, unaona haya magoli ambayo anayatoa ni magoli ambayo Nabi alimuelekeza kwamba wewe ni kiungo wa katikati, lakini wakati timu haina mpira, wewe tunakuhitaji uwe kama third man runner.
Ndio. Yeah.
Kuna mipira ambayo huwa inadondoka pale, kwa hiyo once mipira ile inadondoka, wewe ndo unakutana nayo ukiwa free, kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa wamemakiwa na backline ya timu pinzani.
Free. Yeah.
Kuanzia pale Mudathiri haya simu zilikuwa zinafanyaje? Zinaita sana.
Zinaita, yes.
Nabi ndiye ambaye alimsogeza Faisal Salum. Sasa hivi tunamuimba ni moja kati ya namba 10 bora kuanzia kwa wazawa mpaka kwa wageni wanaokuja, si ndio?
Yeah, yeah.
Lakini Nabi ndiye ambaye alimsogeza juu pale kwa kuona potential yake.
Nabi alimsogeza juu pale kabisa. Tulikuwa tunajua faili namba 6 kabisa kabisa.
Yes, kamsogeza namba 8, kaja kumsogeza namba 10.
Namba 10 kabisa.
Ni yeye mwenyewe Nabi. Kwa hiyo uwepo wa Nabi na falsafa tunazungumzia ya Young Africans kwenye ile project yao, binafsi namuona Nabi anaweza akaanza kuirejesha, kwa sababu unajua Young Africans sio kwamba imetikisika. Young Africans ni timu ambayo bado iko pale, pamoja na unaona inasuasua, lakini mpaka sasa hivi Young Africans haijafungwa, si ndio?
Yes, kabisa.
Young Africans inaongoza ligi, si ndio?
Ligi ndio.
Binafsi once, kwa sababu mimi binafsi ukiniuliza walifanya maamuzi sahihi kumuondoa Pedro Gonçalves, kwangu mimi si maamuzi sahihi, lakini washafanya viongozi wa Young Africans. Nani sasa ambaye anafaa kuja kuvaa vile viatu? Nabi yuko katika tunazungumzia wale top performer coach. Alikuwepo South Africa, alifanya vizuri, lakini ni kocha ambaye anakuhakikishia timu muda wowote wakati wowote kupata Matokeo.
Yes. Matokeo. Bana Katalambula Yusufu, sekunde chache ndizo ambazo zimesalia. Kwa upande wako nani anatosha kuvaa viatu vya Pedro Goncalves ambaye ametimuliwa, amefukuzwa, ameondosha na kuondolewa ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani kwa maana ya Young Africans?
Aliyechonga njia ndiye anayejua wapi alikosea, wapi alipatia na apite wapi ili aweze kufika kwa haraka.
Okay.
Kwa maana alianzisha project ya Young Africans ni kocha Nasreddine Nabi.
Nasreddine Nabi.
Wakati anatoka El Merreikh ya nchini Sudan anakuja kujiunga na Young Africans, aliongea na engineer Hersi Said kile ambacho yeye anataka kuja kukileta katika kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Na alivyochora ile ramani na muda ambao ameomba kuvumiliwa kocha Nasreddine Nabi inaonyesha kabisa mpaka engineer Hersi Said, kwa sababu ana maono, akasema kwamba msimu huu tusipochukua ubingwa
Aulizwe yeye,
si kwa bahati mbaya, kwa sababu tayari aliona kwamba hii ramani tunapoenda ni pazuri sana.
Ni pazuri. Na alichora ramani ni nani?
Yeah.
Nasreddine Nabi.
Nasreddine Nabi.
Tunaweka nukta hapo.
Yes. Yeah. Kocha Nasreddine Nabi kwenye kuchora ramani yake katika vitu ambavyo yeye alikuwa anaviamini kwa Young Africans kwamba wapo wachezaji. Cha kwanza lazima kwanza nitengeneze competition. Lazima nitengeneze kitu ambacho kila mchezaji atakuwa ana haki na wajibu wa kuwajibika, akijua kwamba kama kiwango chake kitashuka basi hawezi kupata nafasi. Kitu ambacho hatujakiona kwa hao wote ambao umewataja tangu aondoke kocha Nasreddine Nabi. Nasreddine Nabi aliwahi kutuaminisha kwamba nao uwezo wa kwenda kucheza mechi ya CAF Confederation Cup na Dennis Nkane.
Yes.
Huyo ni kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kocha ambaye ana uthubutu, ni kocha ambaye pia ni mzuri kwenye mbinu, na nakumbuka kauli ya Sir Alex Ferguson alisema kwamba timu ambayo ina ukuta imara ina win makombe na timu ambayo ina washambuliaji imara wana win mechi.
Yes.
Lakini kwake kocha Nasreddine Nabi aliweza kutengeneza balance nzuri, tukaiona Young Africans hata unbeaten ilikuwa chini yake kocha Nasreddine Nabi.
Kabisa.
Na hata ile rekodi ambayo alikuwa analinganisha na rekodi ya Arsenal kwa maana mechi 49 ilikuwa chini yake kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo aliweza kutengeneza safu nzuri ya ulinzi, lakini pia aliweza kutengeneza safu nzuri ya ushambuliaji ikawa inampa magoli. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi yeye ndiye ambaye alitengeneza hii njia ambayo makocha wengine wakaja kuflow mule mule na kumalizia. Hii haina tofauti na klabu ya Liverpool. Kile ambacho alikitengeneza Jurgen Klopp, tukaona Ancelotti kocha sasa hivi wa Liverpool akaingia msimu uliopita akaweza kuchukua ubingwa. Ile ilikuwa ni timu ya Jurgen Klopp. Lakini sasa hivi unaona jinsi gani ana struggle baada ya yeye kuingiza mifumo yake, kuingiza wachezaji wake. Sasa hii ndio tunaijua Liverpool yake Ancelotti. Kwa hiyo kwangu mimi kocha Nasreddine Nabi ndiye ambaye Young Africans wanastahili kumpata. Na ukimwangalia kwa sasa akiwa na umri wa miaka 60, kocha Nasreddine Nabi tunazungumza ni kocha wa timu ya Kaizer Chiefs ya South Africa. Amecheza mechi 109 na ana asilimia 53 ya ushindi. Na ni kocha ambaye kila sehemu ambayo amepita amefanya makubwa. Katika ligi ya Morocco, timu ambazo zilikuwa zinazungumzwa zaidi kwa maana unasema Raja Casablanca, lakini pia Wydad Casablanca ndo timu ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana. Lakini kocha Nasreddine Nabi anaenda FAR Rabat, ndiye ambaye anaifufua na hivi sasa anaizungumzia FAR Rabat ipo katika fainali ya kombe la CAF Champions League. Haya yote yameanza kutengenezwa na kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni kocha ambaye ni developer kwa wachezaji, lakini ni kocha ambaye ni mzuri sana kwenye project. Kwa hiyo ameingiza project Young Africans, imemlipa, ameenda kucheza fainali ya CAF Confederation Cup. Lakini project yake ambayo ameanzisha na FAR Rabat leo hii amekuja kocha mwingine ameiendeleza, tunamuona yupo katika fainali ya CAF Champions League. Lakini pia kocha Nasreddine Nabi kwa sasa yupo katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Tukumbuke msimu uliopita alichukua kombe la Nedbank la South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans kama atampata kocha Nasreddine Nabi basi watakuwa wamempata kocha bora sana. Na hawa hawa wachezaji ambao tupo nao leo hii, hawa hawa ambao Pedro Gonçalves ameshindwa kuonyesha. Hawa wachezaji ambao tunaambiwa wamefeli kwa sababu mchezaji kama Dumbia amecheza EPL, amecheza ligi ya Ufaransa, amezunguka maeneo kadhaa, tumeona hata touch yake. Mchezaji kuitwa AI sio kitu kidogo, lakini uvumilivu na baadhi ya vitu ambavyo Watanzania bado hatunaga imani navyo, ameweza kuondoka. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi kama atakuja, naamini kuna baadhi ya wachezaji ambao watakuwa watarudi kwenye ubora wao na kuna kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakiona mwanzo wake kocha Nasreddine Nabi.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu naye anatujuza na kutupatia maoni yake mazuri kweli kweli ndani ya klabu ya Yanga. Nani anastahili kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo na nani anaweza kuifikisha Young Africans huko? Ni mtazamo wa wachambuzi wangu, lakini wote wamedondokea pale pale kwa Nasreddine Nabi. Yanga leo inaimbwa kwa ajili ya Nabi. Yanga imeanza kuwa bora wakati wa Nabi. Yanga imetengeneza rekodi nyingi wakati wa Nabi. Unbeaten 49 wakati wa Nabi. Yote mazuri unayojua wakati wa Nabi. Vijana ambao Yanga wanawavunia na wachezaji kadha wa kadha kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano ya kimataifa wa ndani, vipaji vyao vimeinuliwa, kina Mzize, kina nani, wote pia waling'ara wakati wa Nabi. Hivyo Nabi anaonekana kuwa ni mtu sahihi kweli kweli ambaye anaweza kuifikisha Yanga sehemu husika. Na wewe unaweza ku drop comment yako, lakini ukibisha uwe na sababu. Mimi naitwa Cisco, niko hapa Godfrey pamoja naye Mwamba kweli kweli Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi? Na mimi sina la ziada tosha kusema, tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.